Waziri. Wakizidiwa sana wahamie Dodoma, tuna afadhali kidogo. Mheshimiwa Esther Bulaya atafuatana na Mheshimiwa William Ngeleja na Mheshimiwa Mary Chatanda ajiandae. Mheshimiwa Esther, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii muhimu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa kama bunge nafikiri hatui wakali vya kutosha. Nadhani mnakumbuka miaka mitatu mfululizo wizara hii imekuwa ikitengewa pesa kidogo sana, 18%, 19%. Leo bajeti iliyopita tumetenga bilioni 700, wamepata bilioni 300. Hivi hizi zilizobaki zinafidiwa lini? Na leo anakuja tena kuomba bilioni 600. Lazima bunge tutimize wajibu wetu wa kuibana serikali. Unless otherwise tutakuwa tunamshambulia Mbarawa, tutakuwa tunamshambulia waziri, wakati serikali haitimizi wajibu wake wa kupeleka pesa za kutosha katika wizara ya maji. Na Mheshimiwa Spika, maji haina mbadala. Umeme ukikatika leo unaweza ukawasha kibatari, lakini ukikosa maji huwezi ukatumia maziwa kuoga. Huo ndio ukweli. Huwezi ukatumia maziwa kunywa. Kiu ya maji na kiu ya maziwa ni vitu viwili tofauti. Operation hospitalini zinakwama kwa sababu maji hakuna. Na ukiuliza sababu ni nini? Serikali haipeleki fedha za kutosha katika wizara ya maji. Tutakuja tutawasulubu hawa mawaziri, lakini pesa haziendi. Bunge sasa tutimize wajibu wetu, tuwe wakali, tuhakikishe pesa zinaenda, na hiyo dhamira ya kumkomboa mama ndoo kichwani iwe kweli. Sisi tunaotoka majimbo ya mikoani tunajua kina mama wanasafa kiasi gani kwa kukosa maji. Hivi leo Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia jimbo la Bunda mjini, shame, kuna mradi wa maji pale una miaka 11 hujakamilika. Yaani mradi wa maji na mwanangu Brighton wamepishana miaka mitatu. Huu na miaka 11 hujakamilika, Brighton yuko form 1 ana miaka 10. Ni aibu. Kila siku tunakuja kuzungumza kitu hicho hicho. Ukiuliza tanki, ukiuliza chujio, chujio gani miaka 11 anashindwa kukamilika watu wapate maji safi na salama? Ni aibu. Tunatesa wanawake, tunatesa kina mama vijijini huko. Wanatembea umbali mrefu, wanakosa maji safi na salama. Na Mheshimiwa Waziri umeenda. Please, naomba sasa usifike mwaka wa 12. Wananchi wa Bunda wamechoka kupata maji machafu. Hatuna mbadala, hatuwezi kunywa maziwa wakati tuna kiu ya maji. Hatuwezi kuoga maziwa wakati tunataka kuoga maji. Please. Mheshimiwa Spika, kuna mradi mwingine kwenye kijiji cha Kung'ombe. Halmashauri yangu, mamlaka ya mji wa Bunda ni grade C, haipati ruzuku serikalini. Kuna mradi wa milioni 800 umekamilika kwa sababu serikali haiwapi pesa. Mradi umeshindwa kujiendesha, umefungwa na gharama za maji zimepanda. Kila siku wananchi wanalalamika. Basi wapeni maji haya, mmeshindwa kukamilisha miradi, iwezesheni basi hii mamlaka iweze kutimiza majukumu yake. Gari haina, hamuipelekei ruzuku, mnategemea nini? Tunawapa stress tu watumishi. Stress ya kuongeza mishahara ipo, stress basi hata ya kupeleka vitendea kazi watimize majukumu yake nao ni shida. Na waombeni sana serikali, hebu tutimize wajibu wetu, na sisi wabunge tutatimiza wajibu wetu kuisimamia hiyo miradi iwe na tija, kwa sababu tunahitaji kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Lakini tunamtoaje ndoo mwanamke kichwani kama hatupeleki pesa za kutosha? Nawaomba sana sana sana, naomba halmashauri yangu ya mji, mamlaka ile ya maji ipewe ruzuku iweze kutimiza majukumu yake. Watu wana morali, lakini serikali ipelekee hela. Please.
Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.